Makueni.
Ukiyatafakari ya Makueni, mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ya tanzia ambapo familia moja jijini Nakuru inaomboleza kifo cha mwana wao Kevin Madaga ambaye alitoweka Jumanne juma lililopita baada ya kushiriki katika maandamano. Familia na jamaa zake wamekuwa wakimtafuta katika vituo mbalimbali vya polisi na hospitali bila mafanikio. Hata hivyo, wameshikwa na mshangao baada ya kufahamishwa kuwa Madaga alifikishwa katika hospitali kuu ya Nakuru na majeraha matatu ya risasi na kulazwa katika wadi ya wagonjwa mahututi. Madaga anasemekana kufariki Alhamisi iliyopita. Familia hiyo ikifika katika hifadhi ya maiti na kuutambua mwili huo hii leo.
Umeua ndugu yangu.
Watoto najua walikuwa na joke. Najua hata
Venye ilifika 9:50 nikaongeza another message, nikamwambia na kama haukuji pia uniambie niache kuwa na wasiwasi. Still no delivery message, no nothing. Nikapiga simu, simu inaitana tu, haireceiviwi.
Daktari kitu cha kwanza aliniangalia hiyo eye contact. Juu mimi na ndugu yangu tunafanana, hiyo sitawaficha. Sasa akaniambia pigia sister yako simu, usipigie mama, na usiwaambie uko mochari. Ndo mimi sasa reaction yangu ikakuwa ni kwamba unasema nini? Eh? Nikaambia nakataa.
Mtoto wangu nimesomesha kwa shida, mtoto wangu amekufa. Nimetafuta hizi siku zote, nimetafuta Ruto. Ruto niachilie, niachilie nipate Ruto. Ungeniua mimi, niueni mimi tu. Ungeniua mimi Ruto niishe, lakini mtoto wangu abaki.
Serikali ya Ruto, huh? Haja gani umpige watoto wa watu marisasi kaumbwa? Unamshoot mtoto wenyewe kifua risasi mbili, ukuje mshoot mtoto wenyewe shingo risasi itoke kwa kichwa.
Mungu awafariji. Katika taarifa